Bwana, mimi naitwa Mayton kutoka Mkubwa na Wanawe. So One Boy, chama la warembo na watanashati, so ni familia. Tunaona mmoja kusupport jambo lake. Tumeanza naye muda mwingi sana kwa mambo mengi, kwa sababu kwenye kazi zetu za New YAMOTO BEND huwa anatuletea ma video vixen, ma video king. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia, kwa hiyo tumekuja kusupport kazi yake. Otherwise watu mambo ni mazuri kwa sababu anapambana kila siku, azidi kumove.
Sawa sawa. Kama YAMOTO BEND, mna kwa sasa nini ambacho kipo katika YAMOTO BEND?
Mimi nadhani kwa sasa hivi tumesimama kwanza sababu kuna changamoto ndani ya management, lakini soon vitu vitakaa sawa kwa sababu management ndio inaweka kila kitu inaweka sawa, ila sisi kwa sasa hivi kila mmoja anajipambania, anapambana, ila hapo katikati mambo yakikaa sawa, nadhani project zitaendelea kama kawaida, watu wataziona, kwa sababu tuna project nyingi sana tumezifanya zipo ndani tu. Nadhani mipango ikaa sawa, kazi zitaonekana.
Sawa sawa. Tuanze pale mlipoishia kwa kuwakumbusha watazamaji juu ya nyimbo ambayo ilikuwa imewatambulisha. Bila shaka ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri kwa hivi karibuni.
Mjini kuna mambo haya haya, usende bila mipango, ugali matembele mchana usiku, baba mwenye nyumba kukikucha kelele, shida kila siku, mjini hatari yeye, ukija mjini dada, huku hakuna msaada. Bwana, hii ni nyimbo ya Moto Band inaitwa Mjini Kuna Mambo. Nadhani sio ngeni kwenye masikio ya watu, mtu akisikia anajua kabisa hii Mjini Kuna Mambo kutoka New YAMOTO BEND. Nikisema YAMOTO BEND sio YAMOTO BEND ile ya kwanza kina Aslay kina Mbosso Khan. Ni New YAMOTO BEND ya ambaye alikuwa anashiriki Mayton, Gonzaga, Zilibwai ambaye ni Zilinde na Dalby. Tulikuwa tunaunganisha New YAMOTO BEND ya Mkubwa na Wanawe.
Chochote cha kumalizia cha kuambia wapenzi watazamaji juu ya YAMOTO BEND mpya, tuseme hivyo?
Chochote cha kuambia ni kwamba wasubirie mambo mazuri yanakuja, kwa sababu muziki una timing zake. Mtu anaweza kaona watu wamekaa kimya, lakini sio kwamba ni shida au wasanii wamefeli au management imefeli, kwa sababu tu mipango lazima iweke mikakati sawa. Unakuta kwa msanii anaweza akatoa nyimbo mwezi huu akaja kutoa mwakani tena, kwa sababu mipango yake anakuwa anaiweka katika usawa. So wasubirie, na mimi kwa page zangu wanifollow, wa subscribe, kwa sababu sasa hivi pia tumepewa wadhifa na tumepewa nafasi ya kutoa ngoma, kila mtu afanye kazi zake. Kwa hiyo ngoma zangu zinapatikana kwenye digital platform zote, Mayton_TZ, Audiomack, Spotify, YouTube channel, Instagram, TikTok, napatikana hivyo.